Karibu sana kwenye kipindi cha Shajara, na kama vile tumekuambia ni kwamba tunafanya shajara tofauti hapa, tukiwa tunafanya shajara ya Edward Ngoyai Lowassa, tukiwepo hapa Monduli nyumbani kwake. Hapa tumekaa ni kwenye garden area, na tunazungumza na watu tofauti tofauti vile walivyomfahamu. Nimepata baraka kubwa, nasema asante sana kwanza kwa Mheshimiwa Joshua Nassari kwa sababu ameniambia, bebi, ukitaka kujua nani amebeba shajara ya Edward Ngoyai Lowassa, na pia Mheshimiwa Mizengo Pinda ameniambia hapo ndipo umepapata shajara ya Edward Ngoyai Lowassa, basi ni Mheshimiwa Daniel Ole Njoolay. Karibu sana mheshimiwa, na shikamo.
Marhaba, hamjambo.
Hatujambo. Labda unifundishe kidogo mila za Kimasai. Mimi mwanamke natakiwa labda nikusalimieje wewe mwanaume, mtu ambaye umekuwa kiongozi, natakiwa nikusalimieje?
Sema baba takwenya.
Ababa Takwenya.
Iko.
Asante. Ababa Takwenya.
Iko. Mimi na Lowassa tunafahamiana kwa karibu sana. Mara ya kwanza kabisa sio kumjua, labda kumuona Lowassa ilikuwa miaka ya 60, either maybe 65 au na 6, hapo hapo kwenye miaka 65 na mwaka 66 nadhani ndio mara ya kwanza. Na zamani kulikuwa na maonyesho wakati wa nane nane, kulikuwa na maonyesho yanafanyika stadium, bendi zinashindanishwa za shule mbalimbali, middle schools mbalimbali zinashindanishwa. Na mathalani shule hapa Arusha ambazo zilikuwa very famous kwa bendi ilikuwa ni Monduli, Akeri, Mringa na shule moja nyingine, kama shule nne zilikuwa very famous. Sasa aliyekuwa akiongoza bendi ile ya Monduli alikuwa kijana mmoja very smart. Alikuwa ananifurahisha jinsi alivyokuwa na mbwembwe zile alizokuwa akifanya. Sasa mimi kule shuleni kwetu ni naongoza bendi pia, nilikuwa band master, japo shule yetu haikuwa famous. Kwa hiyo nikawa napenda kuiga kama alivyokuwa akifanya, kwa sababu alikuwa ananifurahisha mbwembwe, fanya hivi, fanya hivi. Basi nikawa nafurahia kweli, nikirudi huko shule na najaribu kwenda kufanya hivyo. Basi sasa mwaka 2067
1900.
1967 nikajiunga na Arusha Secondary School. Darasa la kwanza, darasa la 9. Alafu nilipokuwa darasa la 10, yule mtu ambaye nilimuona wakati ule akaja akaingia form 1 pale. Tukatizamana, nikamtizama, nikamwambia, wewe si ulikuwa unaongoza bendi ya Monduli ilikuwa inashinda kila mara? Akasema yeye ndio mimi. Wewe ndio Edward? Unaitwa nani? Edward. Akasema naitwa Edward. Tukafahamiana, ndio tukafahamiana. Sasa mwaka 60 na mwaka 70 mimi nikamaliza nikaondoka. Yeye akabaki kwa sababu mwaka 71 ndio alimaliza form 4 pale. Sasa lakini tuka kama si tumekuwa sasa class, schoolmates, si ndio? Kwa hiyo wa Arusha Sekondari. Sasa tulikuja tena kukutana baadaye nikiwa chuo kikuu mwaka wa pili, mimi nikawa mwaka wa kwanza. Kwa hiyo nikawa nyuma yake. Tukakutana, oh, salama salama, okay, fine. Tunafahamiana, watu tunatoka wote Arusha na nini. Basi nikamkuta wakati ule yuko kwenye chama cha, yuko Youth League. Alikuwa very active kwenye students politics. Akaniambia, bana wewe ingia kwenye student politics.
Akasema no, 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 njoo ingia. Kwa hiyo akanishawishi nikaingia kwenye students politics. Mwaka 77 au 76 nadhani nikachaguliwa kama katibu, nikagombea TANU Youth League pale chuo kikuu cha Dar es Salaam. Yeye na yeye ndiye alinisisitiza, no, gombea, gombea. Nikagombea, nikafaulu. Basi nilipotoka pale sasa, nilipomaliza mwaka 78 nikajiunga na IFM kama mwalimu na nikafundisha pale. Mwaka 82 kama nilivyokueleza, nikagombea nafasi ya NEC.
Wakati huo sasa urafiki bado unaendelea vizuri na mheshimiwa.
Bado unaendelea vizuri na tulikuwa tunawasiliana sana, na basi na yeye vile vile alikuwa ni mmoja katika watu walionishawishi kwamba gombea, gombea nafasi. Basi nikagombea.
Wakati huo yeye alikuwa kwenye nafasi ipi?
Wakati huo yeye alikuwa ni mtendaji ndani ya chama. Alikuwa ni mtendaji, walikuwa wanaita katibu mtendaji. Kwa hiyo tulikuwa tunakutana kutana kwenye mikutano ya chama na nini na nini. Basi kwa hiyo kwa kifupi ndio jinsi ambavyo tumehusiana na Lowassa. Na tulikuwa tunaalikana kwenye functions za watoto, za nini, ubarikio, sijui nini au nini.
Kwa hiyo mkakuwa mpaka sasa personal friends.
Alikuwa na yes, na alikuwa na tabia ya kualika marafiki zake kila tarehe 1 Januari kuja kula nyama tu hapa, kula na kunywa basi. Na tulikuwa kila mara tunajazana hapa kwenye nyumba, kwenye boma lake hapa kuja kukaa na kula nyama tu.
Kwa kweli kwanza niseme tu kwamba nitoe pole kwa Watanzania wote, kwa wanamonduli wote, kwa msiba huu mkubwa tuliopata. Niseme kwa ambao wafahamu tu kwamba mimi na Mheshimiwa Edward Lowassa tulikuwa karibu sana, tulikuwa marafiki, alikuwa baba. Kwa kweli nikisema nimuelezee Lowassa nashindwa nimuelezee vipi, kwa sababu ni mtu ambaye tulikuwa tukikaa, ukitukuta tukizungumza, utazani ni mtu na mdogo wake. Mheshimiwa Lowassa kwanza mimi nilibahatika kufanya naye kazi kama diwani kwa miaka kama 6 au 7, na yeye akiwa mbunge. Alikuwa ni mtu ambaye anamsikiliza kila mtu. Hakuna jambo ambalo unaweza ukalifikisha kwake kama kiongozi asilifanyie kazi. Na sisi kama baraza la madiwani kipindi hiyo kwa tunajivunia Lowassa kwa sababu Lowassa ni mtu wa tofauti. Hakika mimi niseme alikuwa ni mtu wa tofauti. Kuna jambo ambayo mkizungumza kwenye kikao hamjapata mwafaka, baadaye atarudi aseme hebu tukutaneni. Hivi kwa nini hapa hatukufikia mwafaka? Anatafuta, mnafikia mahali mnamaliza. Mimi nakumbuka wakati mmoja alituambia tukiwa baraza la madiwani, tunaingia ingia tu. Kulikuwa kuna mambo mengi halmashauri za kwetu kwa tunapata hati chafu. Akawaambia watumishi, akatengeneza sherehe kubwa tu, akawaambia watumishi, sasa hivi nina vijana wazuri, ninayo tiger wazuri. Akatusimamisha mimi, Kalanga na baadhi ya madiwani, akatutambulisha kwa watumishi. Akasema sasa ile uchafu ambayo huko nyuma ilikuwepo sitegemei tena itakuwepo tena kipindi hichi ambacho nimeleta vijana wenye hari kubwa na nguvu kubwa kuhakikisha halmashauri yetu inaenda vizuri. Yani yeye alikuwa ni baba, alikuwa ni kaka, ni mtu ambaye kimsingi sisi kama wanamonduli na sisi tuliobahatika kufanya naye siasa tutaendelea kumbuka. Na sisi wengine tulibahatika kwamba kuchekesha kitu jambo moja, Lowassa alikuwa na principle zake. Tulikuwa vijana wake kama 5 6. Ikifika kipindi cha uchaguzi kama mwaka huu tunakwenda uchaguzi wa serikali za mitaa, anatuita anatuambia, bwana, mimi nataka niwaambieni, sitaki ugomvi na sitaki kata yangu au kijiji changu hata kimoja kiende upinzani na kadhalika. Kwa nini ambacho hatujawafanyia wananchi? Mnazungumza naye pale, anasema sasa nataka muhakikishe vijiji vyote vinaendelea kuwa chini ya Chama cha Mapinduzi. Yani alikuwa ni mtu wa kipekee. Sisi wanamonduli tunasema tumempoteza mtu ambaye kimsingi pengo lake hili mpaka lije liwe covered. Ni jamani.
Kwa kweli mimi nimemfahamu wakati akiwa bosi wa mume wangu. Wakati akiwa waziri mkuu, pindi alikuwa waziri wa TAMISEMI.
Nakumbuka kuna mwaka mmoja wa bajeti akatualika sisi wake wa viongozi, lakini viongozi wepi ni wale wake wa wakuu wa mikoa, mawaziri waliokuwa chini yake wote na manaibu. Sasa aliwalika wenza, akasema hivi, tukisafiri huko mikoani hawa kina mama ndio wanaotupikia chakula, wanatuandalia na wanakuwa na wake zetu. Kwa hiyo nimeona waje na wao pia waone Dodoma. Kwanza hakuna gharama. Mwenye tena alikuja akawa anaongea pale kwenye chakula cha jioni. Akasema kwanza hakuna gharama, chumba tutakacho kulipia we mkuu wa mkoa ndio hicho hicho atakacho lala mke wako. Kwa hiyo aliagiza. Kwa hiyo unamwona ni kiongozi ambaye pale mimi nachokipata ni kiongozi ambaye alikuwa anapenda na viongozi wengine wawe wanajali familia zao. Kama kiongozi yani alionyesha kwa mfano. Kwa hiyo siku ile chakula cha usiku tulikuwa naye yeye pamoja na Mama Regina Lowassa. Kwa hilo la kwanza, lakini alikuwa kaka, alikuwa ni baba pia na ni rafiki. Yaani mimi sitaki kuongea vya kisiasa na nini, lakini ni baba rafiki. Unaona kama pale kwamba anasema yani wale wasaidizi wake anawachukua kama wenzake, na kwamba sio wao tu, lakini aliona aunganishe na familia zao. Kwa kweli mimi ndio siku na mimi mara ya kwanza tangu nizaliwe kuingia nyumba ya waziri mkuu kabla sijawa mume wangu hajapata hiyo nafasi. Kwa hiyo nilishukuru, nilifurahi, nikawa namwambia dada Regina, alafu wakinyanyuka pale wanatuita waheshimiwa. Nikawa nasema mbona na sisi wanatuita waheshimiwa? Dada Regina akasema na nyinyi ni waheshimiwa, au si mke wa waziri wa TAMISEMI? Kwa hiyo ni watu ambao ulikuwa ukikaa nao unaweza ukasahau kwamba hawa ni viongozi wakubwa.
Na kuhusiana na kutoka kwenye uongozi na wastaafu, wakati mnakutana wastaafu walikuwa wanaongea nini Mheshimiwa Mizengo Pinda na Edward Ngoyai Lowassa? Kuna wakati wanakutana wastaafu labda wanaongea wanacheka.
Walikuwa wana, lakini mara nyingi sana ilikuwa wakiwa wao wenyewe tunatoka. Yani hata kama amekuja ameongozana, labda amekuja na mama mheshimiwa, wakianza tu kuongea mazungumzo yao, sisi tunapisha.
Mheshimiwa, mnajua kutokana kwa kuzungumza na Mama Tunu Pinda ni kwamba mlikuwa marafiki wakubwa na Mheshimiwa marehemu Edward Ngoyai Lowassa alikuwa ni mgeni nyumbani kwako. Alikuwa anakuja anazungumza, Mama Tunu anasema nilikuwa nawapisha, walikuwa wanazungumza wana madini yao na wana maongezi yao. Unaweza kumsemaje Edward Ngoyai Lowassa wakati alikuwa anakuja pale nyumbani kwako? Maongezi yalikuwaje pale nyumbani?
Labda niseme tu kwamba uzuri wake ni kwamba nilifanya kazi naye kabla. Ni kweli nimekaa Ikulu miaka 22, na kwa hiyo viongozi wengi wanakuwa na kujua na unawafahamu hivi, lakini yeye nilipokuwa nimeingia kwenye siasa ndio nikabahatika. Wakati ile tawala za mikoa na serikali za mitaa zilikuwa chini ya ofisi ya waziri mkuu. Kwa hiyo ni kweli tulikuwa mara nyingi sana tunajaribu kukaa pamoja, kushauriana na hiki na hivi vipi. Sasa ili katuweka tukawa karibu sana. Na ndio maana hata nakumbuka wakati alikuwa naoza mwanae mmoja hivi, ikabidi nialikwe na mimi nikuja kushiriki. Nikakuta wanakula nyama sijawahi kuona.
Kama taratibu za Kimasai.
Kwa hiyo mahusiano kweli yalikuwepo, yalikuwepo.
Kama unavyojua desturi ya Kimasai, kwenye kila shughuli ya Masai nyama haikosekani, na wamechinja ng'ombe na wanaichoma ile kitamaduni kabisa. Huu utamaduni wa Kimasai kama unaweza kutupatia kwa kifupi, ni utamaduni yani ina maana gani na vile tunakula nyama inatakiwa kuwa vipi, yani inaashiria nini kwa mila ya Masai?
Hii ni mila inayoonyesha upendo. Watu wanakaa kwa pamoja, wanakula kwa pamoja, wanagawana kwa pamoja. Kama ulivyoona ni kwamba yule mgawaji akianza kugawa upande wa kulia, anakwenda moja kwa moja bila kumruka yeyote, anarudi alipotokea, ili kila mmoja ahakikishe kwamba amepata kitu kidogo. Kwa hiyo ni mila ambayo inaimarisha ule upamoja. Kwa hiyo unapoona haya yanayoendelea ni kwamba sasa ndio mazishi yenyewe, sherehe zenyewe za mazishi zinafanyika. Watu wanakula Lowassa ni chief. Lowassa Laiguana ni kiongozi wa hawa Masai. Huwezi kumzika kiongozi mkubwa namna hiyo kwa samaki, kwa nyama ya buchani, wala kwa ng'ombe moja, ng'ombe mbili. Unazika watu wakiwa wameshiba. Kwa hiyo ng'ombe lazima zitachinjwa za kutosha. Kweli huu msiba umetupa mafunzo makubwa sana ambayo tunapaswa tuyabebe na tuyaishi katika maisha yetu.
Na niongeze tu kwamba kama ulivyoona Malaigwana nina watu wa Monduli walivyochanga wale ng'ombe elfu, karibu 100,000 ng'ombe 90 Au ambaye sasa inaenda hata karibu 100. Inaonyesha jinsi gani tunamwenzi mzee Lowassa kwa jinsi alivyokuwa anatukaribisha kwenye chakula pamoja, na ndio maana tumechanga hizo ng'ombe karibu 90 na ni watu wa Monduli na Malaigwanani na wazee wamejitolea kwamba kwa kuwa amepumzishwa, ameitwa na Mungu, basi kwa ile utamaduni aliyetuzoea tule pamoja, basi na sisi tunachanga tukale pamoja na watu ambao watakuja kutoka sehemu mbalimbali kama anavyosema mzee Selasini hapa. Kwa hiyo kama alivyosema, kwa kweli tujiwekeze kwa watu, kwa sababu angalia tu hizo ng'ombe, yeye hayupo leo, lakini watu wameamua kumuenzi kwa kuchanga hao ng'ombe na wakuja kula katika eneo hili ambaye kila mtu anakula anayetoka katika kona, kila kona nchi hii. Kwa hiyo kwa kweli kama anavyosema, tuwekeze kwa upendo kwa watu, tutafute namna ya kuweka watu pamoja, maana hata leo tumekusanyika hapa ni umati wa watu tuko hapa, na kote kila mtu anapata chakula, nyama, nini, kwa sababu yeye amelala, lakini sisi ambaye tulibaki, ambaye ametufundisha ndio tuliotengeneza chakula hii.
Kweli kabisa, na hongereni sana.
Na lingine ambalo niliweke sawa, umelizungumza lakini niliweke sawa. Wakati unaanza mazungumzo ulisema hapa nyuma ya boma lake. Sasa hii kusema kwa ndugu yake. Yaani hili boma lilivyo huku ni kwa Mheshimiwa Lowassa. Lakini hapa ni kwa ndugu yake. Umenielewa? Yaani kama katika mila hili ndio boma kuu, kwa sababu hata ile nyumba ya asili kabisa ya tope iko pale. Umenielewa? Kwa hiyo hapa tuko nyumbani.
Sijui kama mmeiona
Hapa tuko nyumbani. Kwa hiyo ni
Ndugu yake akimaanisha kakake, yani ndugu kakake mkubwa au
kaka yake hapa ni kwa kaka yake. Na hapo ni kwake. Unaona? Na kwa mdogo wake ni upande mwingine. Kwa hiyo hiki kijiji ni kama kijiji cha familia.
Yenyewe tunaweza kusema ni ndo koo iko hapa, koo ya Lowassa. Okay, sawa sawa. Kwa hivyo kwa mfano labda hapa kwa kakake hivi ndio wanavo hani msiba huu kama kaka mkubwa au naweza kusema yani kazi ya kaka mkubwa kwenye msiba inaweza kuwa ndo nini hasa? Kuna chochote ambao anafanya hata kama hayupo hai, lakini ili boma sifikiri tu ni sehemu ya kuchoma nyama. Je, kuna kingine?
Katika kila familia kuna msemaji na wasemaji wa familia ni wale wakubwa wanaobaki. Kwa hiyo kwa mfano katika mila na taratibu za Wamasai kuna Laigwana ni mkuu. Umenelewa? Sasa yule Laigwana ni mkuu ana Malaigwana ni chini yake. Kwa kama kuna jambo la kusema linalohusu mila na desturi na utaratibu na jambo liwe namna gani, Laigwana ni mkuu atakaa na baraza lake na lile baraza lake litashusha madaraka na kauli chini.
hizo taratibu yani. Ukiwapata hao watakueleza.
Ndio maana unaona kama hizi ng'ombe anavyosema, sio kwamba watu wanaleta, lakini hawaleti tu, kuna watu wanaratibu. Yaani inajulikana kabisa iko hivi, iko hivi, iko hivi. Sasa ikija kwenye yale mambo ya familia moja moja, ni wazi kaka yupo. Bahati nzuri au mbaya ni kwamba huu msiba umechukuliwa pia na serikali. Kwa hiyo mambo mengi serikali inayafanya. Lakini yale mambo yanayohusu mila, desturi, kama kuna matambiko yapo, kama kuna nini, kama kuna nini, of course lazima kaka kama mkubwa wa boma ashirikiane sasa na wale malaigwana, ni wakimpa maelekezo au wakimwagiza sasa tufanye hivi, au kimuuliza jambo, iko namna hiyo.
Lakini niongeze tu kwamba kama ulivyosema, kwa nini kwenye hii boma ndugu yake, ni kwa sababu kwa upande wa kwa boma yake sasa ya waziri mkuu mstaafu ndio inayefanyia wanafanyia maeneo ya watu kuja kukaa. Kwa hiyo hiyo position kwa nini hawajaenda kuchoma huko ni kwa sababu huku inatengenezwa garden au sehemu ya kuja matendi ya watu kuja kukaa. Kwa hiyo imebana nafasi ya watu ya kupeleka kwenda kuchoma. Lakini pia kwa jamii yetu, ukifanya jambo hata kama unafanya sherehe wewe binafsi, ambao lazima unatamani kwa ndugu yako au kwa jirani yako nao kuwa na moshi, ili watu wakienda huko na wapate chochote. Isiwe ni wewe mwenyewe tunachukua ubinafsi kwamba ionekane tu mimi ndio nimefanya hili jambo mwenyewe. Lazima kwa ndugu zako pia una ushiriki, unasambaza chakula kila ili kama kuna watu wanaenda kwa ndugu zako nao wakifika pale wapate chochote kupitia kwenye zile.
Ushirikiano.
Ndio.
Sawa sawa, hiyo hii nimeelewa.
Kutokana na taratibu za mila za Kimasai, mara nyingi tunapochinja huwa tunachinja mbali kidogo na nyumbani. Tunachinja mbali kidogo na nyumbani, sehemu kama kuna miti kama unavyoona. Lakini pia ukijaribu kuangalia zile nyama, kwa mtu ambaye hajui ataangalia tu aseme ni nyama, lakini kila nyama ina kiungo chake. Pale kuna nyama ya wazee kama Rongarbosh, Engelemian. Alafu kuna nyama za watoto, kuna nyama za wasichana, kuna nyama wale vijana ambao wanachunga.
Lakini vile vile ukijaribu kuangalia pale ni rika, ni vijana, ni Morani ndio wanachoma nyama na ni jukumu lao. Ukienda Monduli, ukienda Kiteto, ukienda Simanjiro, ukienda Mvomero, utakuta hivyo hivyo. Unaona eh?
Mgawaji wetu yuko wapi?
Eh?
Mgawaji wetu yuko wapi? Wale maalum eh?
Labda mimi niongezee kidogo tu.
Mgawaji, tunasubiri mzunguko.
Eti nyama kama unavyoona nyama ni ndio chakula chetu kikuu.
Ndio.
Na hapo kama alivyoeleza mwenzangu kwamba kuna nyama zimegawanywa kwenye makundi mbalimbali. Yaani kuna nyama za wageni, kuna nyama za familia yenyewe, kuna nyama za mpaka nyama za utani.
Yes.
Yaani kuna yani
Nyama za watani? Mtani unampatia na nyama ipi sasa?
kwamba si unajua hata kama kabila ni moja lakini kuna utani ndani yake. Kwamba kuna nyama, kuna ukoo mbili kuu kuu Masaini. Kuna ukoo wa Laizer na kuna ukoo wa Molel. Sasa kuna nyama za Molel na nyama za Laizer. Sasa Laizer ni wao wana nyama zao ambayo kama we ni Molel mpaka wakuruhusu ule, usipokula inakudhuru, usipokuruhusu itakudhuru.
Itakudhuru. Sasa hapo Masai wamechanganyikana.
Ndio.
Hapa koo zote mbili Laizer na Molel wapo. Watu watajua nakula nyama gani.
Sasa hii ni sherehe. Kwa hiyo sana sana haijalishi sana kwamba hiyo imekaaje kwa sababu ni sherehe. Sasa sherehe utakula kile ulicho, lakini sasa ukiwa kwenye familia moja kwa moja kule ndani sasa kuna nyama ambayo inajulikana kwa sasa hii ni ya Laizer. Hii ni ya ukoo wa Laizer, hii ni ya ukoo wa Molel.
Na Mheshimiwa Edward Lowassa alikuwa kutoka koo ipi? Ya Laizer au Molel?
Alikuwa Molel.
Alikuwa Molel, eh?
Ndio, ndio, ndio.
Okay. Na tofauti zao zinakuwa zipi?
Tofauti ya wala wote ni Wamasai na ni jinsi walivyokuwa, nafikiri jinsi dunia ilivyoumbwa kwamba kuna ili waweze kuoana kwa sababu si ndugu, kuna kuwa na mkono wa kushoto na wa kulia. Kwa hiyo Laizer kulia, Molel kushoto, ndio ili waweze sasa kuoana.
Sawa.
Yeah.
Okay, kwa hivyo inamaanisha je, Mama Regina ni Laizer?
Sina uhakika wa hilo, sina uhakika wa hilo.
Oh, yes, Masai. Okay, ameolewa na Masai.
Yeah.
Lakini ameingia kwenye mila vizuri sana.
Kwa hiyo sasa watoto wake wanakuwa Molel. Yeah.
Kwa hivyo hapa kwenye muda kama huu ni huwa mnakula tu nyama, hakuna kiburudisho mnakunywa labda?
Kama unavyosema kwanza wakati wanaanza kuchinja, yani ile kuchinja tu, wanakunywa kwanza hiyo damu. Wamasai wenyewe wanakunywa ile damu ikiwa fresh kabisa. Na supu, lakini pia wanakuwa na supu maalum ambayo ina dawa mitishamba ambayo kila nyama ndio Masai huwezi kuwakuta wana gauti nini kwa ajili ya kula nyama, na sisi ndio tunasifika kwa kula nyama, lakini tunasaidiwa sana na hizi madawa ya mitishamba. Ndio.
Asante, nashukuru sana. Tunaendelea, tumepata historia ya wafugaji ng'ombe, umuhimu wa nyama, lakini pia umuhimu wa kwa nini ni kwa nini ni muhimu sana kwenye sherehe ya kuchinja ng'ombe. Na hapa tumeambiwa ni ng'ombe karibu 90 100 wamefika kwenye hii msiba wa Lowassa, na bado wanaendelea kuandaliwa ng'ombe wengi wengine mpaka watafika kesho 30, na hapa wenye mali yao ndo wanafanya, wenye ujuzi wao wanafanya. Asante sana. Ni Shajara ya Edward Ngoyai Lowassa.
Edward Ngoyai Lowassa, na alikuwa ni chief au unaweza kusema ni kiongozi, mtu mashuhuri kwenye Wamasai, na alikuwa anajulikana kama Laigwanani. Lakini hapa sasa tumepata Laigwanani mkuu ambaye ndio mkuu au ndio mkubwa wa machifu wote. Atatueleza kimila za Masai. Wanafanyaje wakati chief anapofariki.
Kwa jina langu naitwa Isaac Olekisongo Meijo, ni kiongozi mkuu jamii ya Masai Laigwanani Chief Tanzania. Lowassa tuko rika moja, mimi ni rika yake, rika ambayo tunaita Makaa au Rikishumu au Iltoipo. Tunapata katika au majina inapatikana kwa shift, kwa muda. Naweza kukaa miaka 7 ndio kupata hiyo jina. Kwa hiyo Lowassa iko katika rika yangu. Lowassa ni kiongozi wa mila ambaye tumemtawasa baada ya kutimiza sababu zote ambayo angeweza kufanya kiwa kiongozi, kwa sababu alishiriki na haya majina niliyokuambia. Haya majina kwanza, Lowassa huwa vijana wa Kimasai wanafunga tohara ndani ya miaka 7, naye ameshiriki, na anafungua ndani ya miaka 7 wakitahiri kutengeneza rika, naye ameshiriki. Na ndio majina Ramakaa ni majina ambayo rika iliyo mbele yetu ambayo tunaita Seuri, ndio ametupa jina la utani. Lakini jina la kusubutisha vijana walioingia tohara inaitwa Kishumu, ambayo imepatikana katika siku 90 ambayo imefanya zoezi hiyo kama kongamano, ameshiriki. Lakini jina la tatu inaitwa Toipo, imepatikana miaka 1989 baada ya kusubutishwa kuwa wazee kustaafishwa pale Siha Endonyoro Moruak Kilimanjaro, naye ameshiriki. Kwa hiyo yeye kupewa nafasi hiyo kuwa Laigwanani, ameshiriki kweli kweli na katika haya mambo ninayokuambia. Kwa hiyo ndio maana amehitimisha masharti yote ya kufanya kuwa kiongozi wa jamii ambaye atakuwa mnyenyekevu, atakuwa ni mtu ambaye anajali mtu bila kuangalia sura yake au alivyo au maskini yake au tajiri wake. Na ndio maana tabia ya Lowassa ukijaribu kuangalia, amelelewa, amefundwa katika mila za Kimasai vizuri sana.
Sasa kwenye kitu kama hii ya chief au Laigwanani anafariki, mtu kama Lowassa, taratibu huwa zinakuwaje?
Taratibu ya mtu yote au kiongozi yote au mtu mzee aliye na watoto na mama na akifariki, anakuwa na heshima kupewa, anachinjwa dume, anatolewa mafuta ya hapa kidari, ndio inapakwa kwa watoto wa kiume, ndio inapakwa kwa watoto wa kiume. Maana watoto wa kike hawapaki, kwa sababu watoto wa kike wanakwenda boma mengine kwenda kujenga maboma mengine. Hawa wa kiume anayesalisha boma hili ndio anayapaka, au maboma mengine mafuta ya kondoo. Lakini kwa Lowassa, Lowassa tayari ameingia kwenye imani nyingine, kwa maana ni Mkristo, na yuko kanisa la KKT ambaye Lutheran, ambayo wao hawana imani hiyo. Utakuta Sokoine amepakwa, lakini alikuwa ni kanisa lingine la Roman. Wao wanaruhusu, lakini hawa haruhusu. Na sisi kama jamii hatupigamani, hatupingi imani ya mtu, maana alichagua akiwa hai. Kwa hiyo sisi hapa tunachofanya sisi kama viongozi wenzake, tunapata nafasi ya kutoa baraka, tunasoma na marungu zetu, tunatoa baraka, basi itakuwa imeisha.
Na jamii ya Wamasai tumeona wako wengi wanachinja nyama. Je, hiyo ni taratibu ambayo wewe unaweka kama Laigwanani mkuu?
Mtu kama huyu au Wamasai wote, Masai ukifa mtu yeyote aliye na watoto lazima dume lianguke. Sasa kama dume kama huyu, fahari mtu kama huyu mwamba, kwanza tumechanga sisi Malaigwanani ng'ombe 20 ambayo tangu siku ile inachinjwa tu kwenye boma. Hatuwezi tukaja tukakaa kwa mfalme kama tunaliwa na njaa. Hapana. Kwa hiyo tunaendelea kula hizo ng'ombe. Licha ya serikali imetoa mingi, lakini tuna madume letu ambayo tunaona ikiletwa kidari mguu inaletwa mbafu badala ya kukata kwenye kuweka kwenye machakula. Sinaona fahari ikiletewa watu mguu, maana ile miguu yana sehemu yake, kuna kupeleka wasee, kuna akina mama, kuna vijana. Sasa ungepika pika kuingiza kwenye maubabwa, inaondoa maana ya ile heshima ambayo inapatikana katika ile ng'ombe. Kwa hiyo kuna mguu wa kina mama, kuna shingo la wazee, kuna nyama ya boma, kuna nyama ya viongozi, kwa hiyo kuna kike. Kwa hiyo ndio maana Wamasai wanapenda kwenda na hiyo ng'ombe. Ile ng'ombe inatengeneza heshima. Kwa hiyo tunakuwa na taratibu hiyo.
Tumejua anaitwa Ngoyai Lowassa. Edward ni jina la Kiingereza tunaweza kusema, lakini maneno Ngoyai na Lowassa yana maana gani?
Ngoya ile basa ngai, yani mtoto wangu. Na ukapatikana hiyo jina linapatikana kwa mama. Ngoyai, ngai, yani mtoto wangu kwa tafsiri ya Kimasai. Engarai, ngoyai. Ndivyo hivyo. Ngoyai. Kwa hiyo kifupi ni mtoto wangu.
Inaonekana mamake ndo alimpa hiyo jina.
Itakuwa mama yake ndio amempa jina la Lowassa.
Na Lowassa?
Lowassa si jina la baba. Edward ni jina la kama kanisa.
Lowassa lina maana lolote kwa Kimasai?
Ndio Lowassa ni mtu ambayo Kama vile anatembea kwa maringo. Kwa hiyo baba yake kama anaelewa kwamba alikuwa ni mtu ambaye anatembea kwa kujiona vile, ndio tafsiri ya hiyo jina.
Okay. Kwa hivyo kesho wakati ndo tunakuwa tunampumzisha Edward Ngoyai Lowassa, nyie kama Malewanon mtakuwa mnafanya nini hasa?
Sala. Sala. Hata sasa hivi tumekutana pale tumefanya sala. Tumefanya kwa sala kwamba boma hili barikiwe. Ndugu wetu alale salama, lakini
Kwa Kimaa.
Lowassa irraga tesidai musigiyo metumunye nang metumunye na nkera enyena irragie enkulukuoni Nairobi, irragie benek Nairobi ormusigiyoi metumunya entasat enye, metonyora enang natung'uayie olopeny, metonyora nkishu. Yaani boma hili aliwacha iwapende watoto walioachwa, iwapende na mama mke wake, ulale kwenye udongo ulio baridi, kwenye miti fulani ambayo inaitwa msigiyoi, ambayo ni baridi, hana miba. Kwa hiyo tunataja tunatoa baraka namna hiyo.
Asante sana, takia kila la heri. Mimi natakiwa kumsalimieje Lewanon mkuu? Mimi mwanamke namtakiwa kuambia maneno gani?
Kama unamsamia Laiguana mkuu, Papa Sopai.
Baba Sobai.
Papa Sopai.
Papa Sobai.
Kama amekuwa wengi, la papa nta Sopai. Unachukua la papa nta Sopai au Laiguana ni Sopai. Au Laiguana kanta Sopai ni wengi.
Lewanon Sobai. Na kusema asante ashe.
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 Ashe naleng sana.
Ashe na len. Aya, Legwanani Sobai. Asante sana. Na tumezungumza hapa na Legwanani mkuu kuhusiana na uongozi wake, lakini pia alivyokuwa Edward Ngoyai Lowassa hadi alikufika umauti, alivyokuwa Legwanan pia ni chief, na vile rika yake ilivyochaguliwa na alishiriki mpaka akapata ile rungu ya kuwa chief, ishara kuonesha kwamba yeye ni kiongozi na sasa hivi anaweza kushauri wengine. Kwenye pita pita zangu nimezungumza na Legwanani ambaye ameniambia jina ya Ngoyai ni neno la Kimaa inachomaanisha mtoto wangu, ambaye alisema anahisi itakuwa ni mama yake Edward Lowassa ambaye alimuita Ngoyai, kwa sababu anasema kuna neno la Kimasai inamaanisha kama ngayai, like my, mtoto wangu au kipenzi changu. Na Lowassa ni jina la upande wa baba ambaye kwa Kimaa inamaanisha mtu ambaye anajipenda penda na ringa ringa. Kwa hivyo ni Ngoyai Lowassa. Kwa hivyo tunaangalia vitu tofauti tofauti. Tunaangalia mila za Kimasai, rika aliyotoka, tunaangalia vile mila na tamaduni za Wamasai ambayo inafanyika wakati kabla hatujampumzisha. Tumezungumza na watu ambao aliweza kuwavuta mkono, aliweza kuwa mentor, unaweza kusema aliwalea kisiasa. Nimepata dakika chache ya heshima na taadhima kwenye kipindi cha Shajara kuzungumza na Fred Lowassa ambaye ni mtoto wa marehemu Edward Ngoyai Lowassa. Pole sana kwa msiba.
Nashukuru sana Babbie Kabae. Nikukaribishe Monduli. Tunashukuru mmekuja Monduli kushiriki kusherekea maisha ya baba. Kwa hiyo tunawakaribisha, mnatupa joto sana na kweli mmetufariji sana.
Tuanze na jina lako ni Fred Lowassa, na kama nilivyotanguliza ni kwamba baba yako Ngoyai, sijui kama nilikosea, lakini nimeambiwa na Legwanani mkuu kuhusu maana ya jina ya Ngoyai na Lowassa. Kwenye majina yako unayo pia majina ambayo ya kikoo?
Nimebatizwa kwa jina la Frederick kwa ubatizo, lakini wakati nimezaliwa jina ambalo linatumika mpaka sasa nyumbani naitwa Cadet. Niliitwa Cadet kwa sababu wakati mimi nazaliwa, mimi nilizaliwa pale Bugando, Mwanza. Mamangu akiwa mwalimu anafundisha pale Buru Sekondari. Lakini sasa wakati huo baba alikuwa kwenye mafunzo ya chuo cha jeshi inaitwa leo Tanzania Military Academy. Mafunzo yale yalikuwa mafunzo ya cadet. Sasa nadhani alitumiwa, sio wakati ule anaita fax, sio inaitwa nini ile, kwamba mke wako amejifungua tumuite jina gani? Sasa kwenye mafunzo ya cadet akasema muiteni cadet. Kwa hiyo ndo jina ambalo nikakuwa nalo, ndo jina ambalo nyumbani naitwa cadet kila saa. Kwa watu wa nyumbani wamenizoea kwa jina la cadet, lakini kwa ubatizo nimebatizwa kwa jina la Frederick. Au wengi wamezoea kuniita Fred kwa kifupi.
Fred Lowassa, mbunge wa Monduli. Tueleze kwenye mtazamo wako kama mtoto, ni mtoto wa kiume wa kwanza wa mzee Lowassa? Okay, unaweza kutuambia uzao wenu?
Kwenye familia ya mzee tuko watano, maana kuna vijana wa kiume watatu na vijana wa kike wawili. Kwa mimi nikiwa mtoto wa kwanza wa kiume. Kwa hiyo wa kiume mimi wa kwanza, anafuata wa kike Pamela, anafuata watatu Dr. Ada, anafuata wa nne Robert au Bob maarufu kama Bob, na watano wanaitwa Richard. Wa kiume pia. Ndio.
Kama mtoto wa kwanza, je, mzee Lowassa umempata tayari ashaingia kwenye siasa? Tunajua amekuwa wakati ameingia kwenye siasa na uongozi miaka mingi hata kabla hajawapata watoto. Imekuwaje kukua kwenye familia ya mwanasiasa maarufu na mashuhuri? Mzee Lowassa alikuwaje kama baba?
Kama baba ni kama mwanafamilia mwingine ambaye alikuwa anahangaika kuwatafutia maisha bora familia yake. Kwa mimi nimezaliwa baba akiwa pale TMA jeshini, wakijiandaa kwa ajili ya wakati ule ile vita Idi Amin. Lakini kwa hiyo naanza baada kukua nakuwa na mwaka mmoja miaka miwili, baba ameanzia chini sana. Alikuwa ni kama ametoka chuo kikuu, ndio alikuwa kama level ya katibu wa wilaya wa chama kwa leo. Kwa katibu wa wilaya wa chama, kwa ametumikia chama mpaka amekuja kwenda Lumumba, alihamishiwa kwenda Lumumba kuwa msaidizi wa Mzee Kawawa 1986. 86, alafu 1990 au it was 89 December, Mwalimu Nyerere, nadhani Mwalimu Nyerere akamteua mzee kuwa mkurugenzi wa AICC. Kwa hiyo akawa mkurugenzi wa AICC for 1 year. Baada ya pale ndo akateuliwa kuwa
Dr. Mwinyi, ilikuwa Dr. Ali
89, eh? Yes, yes.
Hassan Mwinyi, Ali Hassan Mwinyi.
Kuwa AICC.
Yes, kuwa mkurugenzi mtendaji. Tumepata hiyo historia kutoka kwa Mafuru, tumemsikia leo akizungumza kwamba kwenye Mwinyi ndo alimteua.
Sawa sawa. Kwa hiyo akawa AICC, alafu kutoka pale akawa waziri. Kwa hiyo it was okay, amekuwa leo ni mtu maarufu sana ndani na nje ya Tanzania, lakini mimi nakuwa mpaka nakuwa ACC mimi niko form 1. Kwa wala kwa mimi sijakuwa kwenye familia ya mtu maarufu. Ni mtu ambaye amepanda kimaisha taratibu sana. Anaanza kupata nyadhifa ya uwaziri tayari mimi naanza kuwa mtu mzima tayari na miaka 14, 14, 15 miaka ile.
Na ulikuwa unafuatilia maisha yake ya siasa?
Wajua mnavyoishi nyumbani, nadhani kama familia yoyote ile, sio wazazi wengi wanapenda kupeleka kazi nyumbani. Kwa hiyo mnapokuwa nyumbani mnajadili yale mambo ya nyumbani ya kifamilia zaidi. Kwa wakati nakuwa mimi najua ni kwamba anaenda ofisini anarudi kwenda kutafuta tu ugali wa watoto wake. Kwa hiyo kwa wakati huo haikuwa attention kwamba huyu ni mwanasiasa au whatever. Ma ilikuwa tu kwamba ni baba amekwenda ofisini anarudi, kwa unajua mwisho wa mwezi nadhani anapokea mshahara, kwa tutakula vizuri, tutavaa vizuri kama mzazi mwingine yote. Kwa hiyo kwa kweli siasa imeanza, ni kweli ilianza mapema kwa sababu siasa kubwa zilianza 1995. Alikuwa waziri wa ardhi, akatoka kwenda kuchukua fomu za kugombea urais. Kwa hiyo baada ya 1995 sasa nadhani jina la Lowassa likawa kitaifa, sasa linazungumzwa popote. Kwa ukifika sehemu sasa ukisema Fred Lowassa, sasa ndo wewe, ndo nyie, ndio nyie. Kwa nadhani baada ya 1995 ndio pale sasa unaweza kusema sasa ule umaarufu ndio ulilipuka pale kabisa.
Wakati baba anachukua fomu za urais ambao unatuambia 1995 mara ya kwanza, alikuja akasema nini nyumbani? Kwa sababu najua lazima atangaze nyumbani. Ulijisikiaje?
Kwa kusema kweli, kwa wakati ule mimi nadhani kama alimshirikisha mama, nadhani atakuwa mshirikisha mke wake, sababu alikuja kutuambia baadaye, lakini sisi tuliona kwenye vyombo vya habari tu, kwenye gazeti kesho yake kuna picha imetokea, basi tukaona kumbe kuna hili jambo linatokea linawezekana. Kwa hiyo ikawa hivyo, lakini hatukushiriki kihivyo.
Lakini hili la 2015 hili alishirikisha familia vizuri sana.
Nimeshukuru vile umemleta Mama Regina Lowassa ambaye tunamuona, we admire her as women. I think the ile epitome au taswira ya strong woman beside her man, wengi tumeona kwa Mama Regina Lowassa, tuwe wa kweli. And Mama Regina is extremely beautiful and very nice. Unafikiri what has been the secret to their marriage? They've always looked so loving and so in love.
Hilo swali gumu sana. Lakini labda mimi naweza nikasema humble beginnings. Wamekutana wakiwa sekondari. Baba akiwa Tabora Boys nadhani, mama Tabora Girls au Mirambo, sio wakati ule inaitwa kitu kama hicho. Kiwa wamekutana Tabora High School. And then baba ametokea Arusha, Arusha Seki, mama akiwa ametokea Dar es Salaam Jangwani. Wametokea familia, mama mzazi civil servant, lakini mtu wa imani sana. Babu yangu, baba wa baba, naye alikuwa mtumishi wa serikali pia wakati wa ukoloni ule. Lakini akafanikiwa kutoka kwenye familia ya kifugaji kwenda shule na akafaulu, akafanya vizuri mpaka akafika Tabora. Kutoka Monduli mpaka Tabora wakati ule ni safari ndefu sana. Kwa hiyo wadhani wakakutana kule, unaulizana wewe wa wapi? Mimi huyu wa Kondoa. Kondoa kabila gani? Mrangi. Wewe huyu Monduli Masai. Wakati huo hiyo ni clash of tribes ambazo haziendani kabisa. Haziendani. Lakini naona wakaclick, wakaelewana, wakaenda chuo kikuu pamoja. Wakawa wote waka base kwenye ile wanapenda education, ku excel kwenye education vizuri, halafu wote wana hofu ya Mungu. Nadhani ule msingi ule wa hofu ya Mungu, na of course wote wanapenda tufanye vizuri darasani, tuwe na maisha bora baadaye. Nadhani ilikuwa base nzuri kwao. Kwa hiyo kwa kweli hata mimi nimejifunza mengi kwa kweli. Ukiwa karibu nao unaona sababu kweli matatizo yapo kwenye maisha, lakini jinsi ambavyo wanayapokea matatizo, wao wanapokea tofauti sana. Hutasikia hata siku moja wanalalamika chochote.
Wengi tumeona hiyo unavyosema ni kweli. Tumeona walikuwa wanaonekana ma love bird. Unajua, yani kweli watu wanaweza kuona kwa muda mrefu lakini hawana ile public display of affection, lakini kulikuwa kuna namna ambao wakati tunamwona mzee Lowassa na mama Lowassa watashikana mikono, watacheka, sijui atawaambia kitu. So unaweza kuona kama ambaye ni watu ambaye wameona juzi lakini wana miaka na miaka. Baba, unafikiri aliwahi kukusihi nini kuhusu wakati labda ulikuwa unaenda kuoa, akakwambia nini kama baba ambaye anajua sasa Fred ameshakuwa mwanaume anahitaji kuoa?
Aliniambia mimi sitakuingilia kwenye uchaguzi wako wa mke wako. Hilo lazima uchague mwenyewe. Lakini najua watu wengi watafikiria ni sasa ni cliche kwamba ikiwezekana, kwa sababu hili chaguo ni mtu ambaye unategemea uishi naye kwa maisha yako yote. Ikiwezekana kama una imani, piga goti kidogo. Piga goti alafu ndio ufanye ile maamuzi kwamba unaona huyu mtu kweli anafaa. Lakini cha msingi jitahidi sana awe rafiki yako kwanza. Lakini kuweza pia kumshirikisha Mungu itasaidia sana. Kwa hiyo na mimi iliniongoza hilo kwa rafiki na mke wangu. Mimi kwa kweli nilipiga goti. Nilipiga goti kidogo, nikaona kama kweli nimejibiwa kwamba hapa ni sahihi. Mimi nashukuru mke wangu amekuwa kuwa rafiki wa mama mkubwa sana, kuwa rafiki wa baba mkubwa sana. Kwa hiyo basi na mimi alinisaidia nikapata mke mwema sana ambaye hata kipindi baba anaumwa Mke wangu alikuwa karibu sana na baba. Sasa kusema alikuwa karibu na baba kuliko hata mimi.
Tukiangalia sasa, baba baada ya muda aliumwa. Unafikiri kuna wosia alikuachia ya kwamba unajua sasa hivi mimi naondoka, au alijua anaondoka ambaye akasema sasa nahitaji uendeshe familia hivi kwa sababu ndio wewe ndio utakuwa unasimamia familia? Kuna maneno kama alizungumza ama baba aliona hapana, sitaki kuongea hayo maneno?
Kwanza niseme mambo ya kama ya wosia yalikuwa ni mawaidha yake ya kila siku tu, yani mnavoishi, mnavokaa, mshakula kama ni lunch au dinner, atakuwa na maneno mawili matatu kuhusu maisha yanaendaje na mambo kama hayo. Bahati mbaya kuugua kwa baba ilitokea ghafla. Alivyoingia kwenye cardiac arrest pale hospitali ya Muhimbili, alikata kauli. Kwa alikata kauli nadhani takriban miaka 3. Kwa hiyo hakuwa kwamba kulikuwa kuna dying words, hapana. There were no dying words. Hapana. Lakini mawaidha ya maisha tumepokea miaka yote mara nyingi tu. Kwa hiyo mawaidha yako mengi tu ya maisha kama kawaida.
Humu ndani nimeambiwa ng'ombe wengi wamechinjwa kwa sababu Mheshimiwa Lowassa alikuwa anapenda kula na watu nyama kila wakati hapa New Year's Day. Umenieleza story kwamba alikuwa kila sehemu akienda watu wanapatia mbuzi, anapatia mbuzi. Sasa yeye ikifika New Year's,
Zile mbuzi tunachinja sasa ndio ilikuwa kila mtu, watu wengi sana, Watanzania wengi wanakumbuka ile sherehe ya tarehe 1. Lakini watu wengi walikuwa labda hawakuwa waifahamu mantiki ya ile sherehe ya tarehe 1. Kwa sababu walikuwa wanajua tu kwamba Mzee Lowassa ananunua ng'ombe 100 anachinjia nchi nzima. Hapana. Mantiki ya tarehe ile 1 ilikuwa ni kwamba mzee akienda kwenye ziara zake vijijini, Wamasai ni watu wana upendo sana, wana upendo sana. Akienda kwenye ziara, akienda kwenye tukio lolote, wanakwenda wanachinja nyama. Watu walienda kwenye ziara wote wanakula nyama. Mzee wakati anaondoka kwenye msafara anapewa zawadi kama ni ya mbuzi au ng'ombe. Sasa unakaa mwaka mzima kwenye zile ziara, anakuwa na zizi la mbuzi wengi, ng'ombe wengi sana. Kwa akasema kwa nami tarehe 1 zile ambazo umenipa zawadi nizichinje tule wote, ami niongezee hapo wali na maji na soda, tuje tukae pamoja. Kwa ndio ilikuwa ndio mantiki actually ya ile sherehe ya tarehe 1.
yani nimesikia sana, alafu anaita, kuna wakati anaita malegwanani, anakaa nao, anauliza nini kinachoendelea, mara anaita ale wakuu wa wilaya, anakaa nao. Yani kila aspect, kila sehemu anawachinjia, njoni tuongee, hey, kunaendeleaje huku? Anataka kujua kila area kunaendeleaje. Anaita watu wa shule, kunaendeleaje, mabati, naambiwa hapa kulikuwa ndio sehemu anahifadhi mabati hapa, hii nyumba hapa. Anaambia watu kama unajenga nyumba yako, jenga 50%, 50% ya bati nakuletea. Fred, una viatu vikubwa sana vya kujaribu kuvaa, unachukuliaje? Kwa sababu ni mtu ambaye watu wanamsema hivyo na wewe unamjua. Umeniambia neno moja, angekuwepo hapa Mzee Lowassa angesema watu nje wote wamekula. Sasa swali langu ni kwamba unaonaje, utawezaje kufit into the shoes of this giant?
Nimewaambia watu na nawaonya wote, hamna kuthubutu kujilinganisha na huyo mzee, utachanika msamba. Alisema kuhusu viatu vikubwa. Nakumbuka aliongea Waziri Mkuu Pinda wakati ule, wakati ameteuliwa kuwa waziri mkuu, katika hotuba yake nadhani pale bungeni alisema hivi viatu ni vikubwa sana vya Lowassa kwenye waziri mkuu, mimi siwezi kuvivaa. Sasa kwa kweli mimi tena mdogo kabisa, kijana mdogo, kuanza kujilinganisha na hivyo viatu nitakosea. Mimi nijifunze makubwa mengi ambayo nimeona kwake, na nikiwa damu yake pia niseme pia hata kuna vitu vingine vitakuwa vimekuwa transferred kupitia damu. Mazuri hayo ambayo nitaweza kuyapata, nifanye the best I can Ili nisivunje heshima ambayo amejenga Monduli, na mimi basi niendelee kuendeleza kidogo tu, chochote kidogo kizuri nitakachoweza kufanya kidogo, Mungu atakachoniongoza nitajitahidi. Tutajifunza, lakini sio rahisi sana kuiga, ni ngumu sana.
Unachokisema ni kweli. Kutokana na haya maongezi nimefanya kwenye documentary, kipindi chetu maalum cha Shajara, kila mmoja anayezungumza naye ananiambia vile Lowassa alikuwa rafiki yake, vile alikuwa anamuita, vile anakunywa maziwa na kula korosho, wanaenda kukaa chini ya mti na kula nyama, kila mmoja. Kwa hivyo unasema, lakini alikuwa na marafiki wengi. Kwa hivyo unavyosema aliweza kufanya kila mmoja ajisikie yuko special, kila mmoja ahisi kwamba ni rafiki yake, na vile umesema ni kipawa chake. Labda tukiwa tunamalizia Fred, kwa sababu najua kuna masuala mengi ambayo yanafanyika kesho, tunaenda kumlaza baba, ni sio rahisi. Na tunawatakia uvumilivu, lakini tungependa kwa niaba labda watu wengi ambao wametazama, Lowassa alipendwa. Hiyo ni kitu ambacho lazima ujue, kwamba ujue tunalia sote, umenielewa, na sote tunajiona ni familia yenu, hakuna moja, na najua amesomesha watoto wengi, amelea watoto wengi, kwa hivyo wote tunaona ni familia ya Lowassa. Tukiwa tunamaliza Fred, naomba nikukumbushe memory moja yoyote ambao baba aliwahi kukufanyia ambayo in your mind is unforgettable. No, there's a lot of things, lakini what is one ambayo inabaki kwenye akili yako ambao unahisi is a very unforgettable memory, hata labda ulikuwa mdogo, ambao unasema this is what I always hold on to?
Ziko nyingi sana. Jaribu kufikiria moja ambayo naweza kuikumbuka kwa haraka. Alinipeleka shule nikiwa form 1. Mamangu alifundisha shule ya Ilboru. Kwa hiyo akaniambia ukifaulu nitakupeleka Ilboru. Alikuwa mkurugenzi wa ACC kipindi kile. Lakini aliniendesha kwa gari akanipeleka mpaka kwa headmaster na sanduku langu kuanza form 1. Nilikuwa nimechaguliwa Azania, akanifanyia transfer, nikaenda kuanza shule Ilboru kama alivyokuwa ameniahidi. Akaendelea pale vizuri, akatimiza ahadi yake, lakini kunipeleka yeye mwenyewe shuleni ilikuwa jambo kubwa sana, nakumbuka.
Something ambao utaifanya kwa watoto wako na kila.
Mungu akinisaidia kabisa kabisa.
Asante sana, tunashukuru tena sana kwa niaba ya Clouds Media Group na kwa niaba ya Joseph Kusaga, Sheba Kusaga, Seba Maganga, tunatoa pole sana. Tunafahamu kwamba Clouds ni familia ya Lowassa na Sheba Kusaga, Joseph Kusaga, wote ni familia ya Lowassa. Kwa niaba wametutuma na salamu za rambirambi, wamesema wiki hii mpaka tunamzika mzee Lowassa hadi Jumapili tunasimama na nyinyi.
Asante. Asante. Asante.
Kwa hivyo tupo hapa kwa niaba ya timu nzima ambayo tumeiacha kule na tunafarijika kuwa na nyinyi.
Nashukuru. Naomba msalimie sana Joe. Naomba msalimie sana Joe, tena narudia. Msalimie sana Sheba. Kweli ni ndugu zangu. Brother Joe Kusaga ni kaka yangu kwenye maisha, amenilea na tumefanya mengi pamoja. Na umefanya mengi na mzee. Na wanaheshimiana sana mzee. Kwa najua ni msiba wetu sote. Kinapenda, nashukuru sana kwa joto lenu. Tunawashukuru sana. Asanteni sana Clouds.
Tunakushukuru tena sana. Thank you so so much. Thank you so much. All right.
Nashukuru.
Asante sana. Ndio kipindi cha Shajara usiku wa leo Jumapili. Baada ya yote tunasema asante sana na tunaomba roho ya mpendwa wetu, baba yetu, kiongozi wetu, Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa, Mwenyezi Mungu ailaze mahali pema peponi. Amina. Asante, naitwa Babbie Kabae. Mpaka Jumapili ijayo ni kipindi maalum cha Shajara ya Edward Ngoyai Lowassa.